Eneo la Wayani Shanzu Ayani. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuanzisha mchakato wa kufadhili utoaji wa stakabadhi hizo muhimu. Akizungumza katika kikao na wanaotarajia kufaidi mradi huo, waziri wa ardhi katika kaunti ya Mombasa Mohamed Hussein Mohamed ametaja kujitolea kwa serikali ya kaunti katika kuhakikisha kuwa wakaazi wanawezeshwa ili kujisimamia. Semi zilizoungwa mkono na afisa mkuu wa ardhi Mariam Mapenzi ambaye alitaja kuwa mchakato wa usorovea utaongozwa na kaunti kwa kipindi cha miezi 3. Afisa wa ardhi pia aliongeza kuwa wanalenga kufanikisha kutolewa kwa takriban hati miliki 30,000 kufikia mwaka wa 2027.
Ya hapa kuwaonesha ile ramani na vipi plot zao zitakuwa, kwa sababu katika scheme kama hii lazima kuwe na barabara, kuwe na mahali ambako watoto wataweza kucheza, kuwe na mashule. Lakini serikali hii imehakikisha imelipeleka haraka iwezekanavyo, na kwa takriban pengine wiki 2-3 watu wataweza kupata hatimiliki zao.
Kama serikali ya kaunti ya Mombasa tumeweza kuanza process kama hizi kule Changamwe, tumeweza kufika Chaani ambapo pia tumeweza kutoa title, na upande wa Majaoni ambao pia bado ni ward ya Bamburi tutaweza kutoa title, na tutaweza kufika upande wa Likoni na zile sub county zingine.
Kutoka 1991 to date, almost 35 years tujapata title deed. Changamoto nyingi ambapo tumepitia ni kwamba tumekuwa na elected leaders during all those time, all those period, na kuna kiongozi yoyote alitupata title deed.
Shukuru kwa leo kupata mkutano huu wa Wayani kulingana na kuwa tutapata title deed zetu. Nashukuru sana. Nashukuru gavana, nashukuru waziri, nashukuru maofisa wetu wote.
Na